Vitu gani ambavyo kwamba leo vinaonekana ni vya kisasa na tumevirithi kutoka kwa waliotutawala, kumbe asili yake vimeanzishwa na dola Islamia, an-nidhamu siyasi, nidhamu ya kisiasa. Kwa maana hapa hukumu na idara. Kulikuwa na nidhamu ya khilafa. Mtume hatuwezi kuzungumza kwa sababu yeye ni mtume, lakini baada ya kuondoka kwake khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka ukhalifa ni riasatu ammatu fi dini wa dunia, ni uongozi wa jumla wa mambo ya dini na dunia, ndo khilafa. Sasa unaweza ukaita imama, unaweza kuita wilaya, lakini Waislamu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamchagua khalifa kwa nidhamu maalum ya kuteuliwa na kufanyiwa mubayaa, kukubaliwa au kukataliwa. Nidhamu hii nidhamu kama ya ule wakati wa chama kimoja, katika nidhamu ya vyama kimoja vya siasa, anachaguliwa mtu umpitishe kwa kura kwamba anafaa au hafai. Hivi ndivyo ilivyopita wakati wa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum. Kisha hii nidhamu ikaja ikabadilika kutoka khilafa ya kuchaguliwa ikawa ni uongozi wa kurithiana wakati wa dola Bani Umayya, ambapo kwamba ilianza kupitia Muawiya bin Abi Sufyan. Na hii ni ndio nidhamu ambayo kwamba iliendelea katika dola mbili za Kiislamu, dola Bani Umayya na wal Abbasiya. Kwa hiyo tulikuwa na uteuzi wa kiongozi mkuu ambaye kwamba anaongoza dini na anaongoza dunia. Nidhamu hiyo tulikuwa nayo.